Tuliokuwa uwanjani tunaomba kuondoka katikati ya uwanja
Nugaz, kwanza hongera kwa matokeo ya siku ya leo.
Asante.
haraka.
Mara baada ya mchezo hukutaka kabisa kuongea, kwa nini?
Tuliokuwa katikati ya uwanja tunaombwa kuondoka haraka.
Aya, it's just a matter of time, tulikuwa nasubiria muda. Kuongea kuna muda wake, na tulikuwa tunasema kabisa kama utafuatilia mechi ya awali tulipomaliza nikasema nawataka Simba. Kwa nini nawataka Simba? Ukiangalia working spirit yao, fighting spirit ya wachezaji iko very low, na mwaka huu sisi ndio timu pekee ambayo tuna uwezo kutoka nyuma tukawa tumefungwa na tukakomboa, na tuna uwezo kutoka nyuma tumefungwa tukakomboa na tukaongeza. Ni timu ambayo unaona kabisa wachezaji wanapambana kupata alama tatu au kupata ushindi kama kwenye mashindano haya. Na nilisema kabisa kwamba mwaka huu kikombe cha kwetu insha Allah, na Mungu amebariki na kimekuwa cha kwetu. Hii ndio maana halisi ya timu kubwa, hii ndio maana halisi ya brand ambayo inasimamiwa kwa weledi, brand ambayo inasimamiwa kwa uwekezaji mzuri wa GSM, SportPesa, Taifa Gesi na Antasport na wengine wote, na ndio maana halisi ya mashabiki wapenzi na wanachama ambao wamesafiri kwa maboti kutoka makwao kuja hapa Zanzibar kuweza kuona kile kilicho bora. Kwa hiyo tumedeliver ile ambayo tumeweza kuifanya na ushindi ndio kikubwa. Wana Yanga walikuwa hawataki kusikia kitu chochote. Tulianza slow kwa sababu timu ilitoka nje ya Dar es Salaam kwa kipindi takriban cha siku 21. Kwa hiyo wachezaji wakawa wamechoka, lakini kadri muda ulivyokwenda momentum ilikuwa inakubali na tumeweza kupata ubingwa, na tulistahili kupata ubingwa kwa sababu si tuna kikosi bora kuliko timu yoyote kwenye mashindano haya ya Mapinduzi.
Mechi ya pili mnashinda kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Nini hasa siri unadhani?
Ndio mashindano, usiposhinda 90 ni penalty. Unatakaje?
Una salamu gani labda unawatumia wapinzani wenu?
Ni salamu, ni kwamba hizi ni salamu mahususi za kwamba tunakwenda kupambania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na kama nilivyosema siku zote na naendelea kusema, tutaposhiriki kikombe chochote tunataka kuchukua ubingwa. Kikombe chochote, lengo ni kuchukua ubingwa, ibakie tu kadari ya Mungu na sehemu katika mchezo. Na limedhihirika leo ambapo mnyama kafa bila makando kando, mnyama kafa bila yani umeona mwenyewe clean kabisa, dakika 90 imekwenda vizuri. Walikuwa wanaingia sana maungoni, wanacheza mpira rafu, wanacheza mpira tafu, lakini tumeweza kwa container kumaliza 90 na kaonyesha Farouk Shikalo kwamba kwenye mashindano haya ndio goalkeeper bora.
Michuano hii imekuwa na vipaji vingi kutoka huku Zanzibar, lakini pia timu za bara. Vipi katika mawindo ya usajili tutarajie kuna sura mpya itaongezeka hapa?
Kwa mujibu wa mwalimu Cedric Kaze anasema wale under 20 aliowateua na kuwachukua wale wana vipaji kuliko wachezaji wengine. Acha tuone.
Kushukuru sana Antonio Nugaz.
Wape salamu.
Mheshimiwa Hemed Suleiman. Asante sana kiongozi, shukrani sana.
Ushindi ambao uliupata uliwaahidi mashabiki wa Yanga na hatimaye kile ulichowaahidi mmekipata.
Yaani kweli, kwa sababu timu unaiona, unaona usajili, unaona commitment ya wachezaji, na leo tumeona kwamba Simba walikuwa wanapewa nafasi kubwa kwa watu ambao walikuwa wanachukua kama historia tu, na Yanga walikuwa wanapewa nafasi ndogo, lakini tumeona jinsi ambavyo Yanga wamepambana. Ilikuwa ni mchezo mzuri, ingawa kidogo upate dosari kidogo kwa kupitia kwa uamuzi, lakini yote kwa yote tunasema kwamba mpira umeisha na tumeshinda.
Mabingwa wa michuano hii ya Mapinduzi Yanga Afrika, naombwa kujipanga
Kwa tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, tunawashukuru sana na tunawapongeza.
Unadhani siri ya mafanikio haya ni nini?
kwa ajili ya kuja kupokea zawadi
Taji lenu la kwanza msimu huu.
Kuna vitu vikubwa vitatu. Ya kwanza, tumesajili wachezaji ambao wana ubora.
ya mshindi wa kwanza.
Wachezaji ambao wana ubora, ambao wako committed kuweza kuitumikia Yanga. La pili, tuna benchi la ufundi lililo zuri. Na tatu ni jinsi ambavyo sisi kama viongozi tunaiandaa timu yetu katika kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika mashindano mbalimbali.
Marefarii wa mchezo wa leo wakiongozwa na Nasir Msamali.
Asante sana.
Pole na matokeo ya siku ya leo. Duchu, umegoma kuongea.
Waamuzi wa mchezo wa leo, naomba mtulie tafadhali.
Ongea kidogo. Mpira ndio ulivyo Duchu. Hata kama mmekubali matokeo unawaambia Duchu umecheza vizuri sana. Ongea kidogo bana.
Tuongea kidogo mzee wangu, kidogo babu.
Ongea, hii ni fair play, usiwaige watu wengine.
Fair play.
Peno umeokoa penati lakini matokeo yamekuwa sio mazuri kwenu. Unazungumziaje mchezo ulivyokuwa?
Mchezo ulikuwa mgumu na ukiangalia ulikuwa 50-50. Nadhani kwenye penalti hazina mwenyewe. Kwa nafikiri imetokea kutokea, hatuna jinsi, tumekubali matokeo.
Na umeonaje jinsi mlivyocheza? Nini ambacho unadhani kwamba Yanga Afrika wamewazidi leo?
Hamna hicho tuzidi, ila ukiangalia mpira wao walikuja kwa tension kwamba wanacheza kwa nguvu, kwa sababu ukiangalia mechi zote sisi tulizocheza toka mwanzo mpaka mwisho tulikuwa na kasi yetu, kituachia space tunakufunga. Walichokifanya wao ni kuja kwa nguvu Hatupi nafasi unapopata mpira hatupi nafasi mtu kutani kufanya nini, ndicho ambacho huja nacho hapo.
Umekuwa na kiwango kizuri na umepata nafasi ya kuweza kuitumikia Simba kwenye michuano hii. Unajisikiaje na pengine umefika wakati wa wewe kupata nafasi zaidi unahitaji?
Hilo swala la kwanza niseme napenda kumshukuru Mungu kwa sababu mimi ni kazi yangu na sio kwamba nisipocheza kwamba siwezi kuperform, na kwamba naelewa kwamba kazi yangu ni kudaka. Ndio maana unapoona ninapopewa nafasi naonyesha. Pia kwa upande mwingine swala la kucheza nafikiri hilo ni swala la mwalimu, swala kwangu mimi, mwalimu ndio anaangalia.
Nini unawaambia mashabiki wa Simba?
Nafikiri wasife moyo, waendelee kutupa support, bado kuna mashindano mengine ambayo ni muhimu zaidi kuliko haya.
Asante sana. Kila la kheri kaka.
Haya, Yanga wamebarikiwa. Nale Simba bahati mbaya.
Nakubali sana. Wewe mwamba umecheza mpira wa miguu ndio ulivyo, matokeo yanakuwa hivi, unaona eh? Kwanza unazungumziaje mchezo ulivyokuwa?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu unajua zimekutana timu kubwa, timu kongwe, yani unaweza kusema kila kitu ni dabi. Dabi waga sio rahisi, ni ngumu. Unaona maana imekuwa hivi.
Na mmepoteza matokeo haya, mmekuwa na kiwango kizuri sana katika mashindano haya. Nini ambacho unataka kuwaambia mashabiki wa Simba?
Sio matarajio yetu kupoteza mchezo huu kwa sababu tumetoka nyumbani tumekuja huku tuweze kufanya vizuri katika mashindano haya. Ndio maana umeona tumefight katika mechi zote mpaka tumefika finali. Leo tumefight lakini riziki haikuwa yetu. Kwa hiyo najua kuna watu wametoka Dar es Salaam wamekuja Zanzibar kuangalia mashindano, hususan mashabiki wa Simba. Kwa matokeo haya kwa upande wao sio mazuri, lakini hatuna jinsi. Tunaomba msamaha kwa hichi kilichotokea, tuendelee kushirikiana, tukajipange katika ligi ya nyumbani tuweze kufanya vizuri.
Asante sana Dilunga.
Asante.
Na swali la mwisho, mmetoka kufanya vizuri klabu bingwa, mmewafunga FC Platinum, huku Mapinduzi mmekuja kupoteza mchezo ambao ulikuwa muhimu kwenu, kombe lile lilikuwa muhimu sana kwenu. Unahisi imewakata sana moyo kiasi gani?
Hapana, hapana, ujue mpira ni mchezo wa makosa. Sio kwamba unapokosea urudi chini, hakuna. Huwezi ukawa sahihi siku zote. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho kimetokea. Pamoja sio matarajio yetu. Tutajipanga tuweze kufanya vizuri mashindano ambayo yanakuja mbele yetu.
Asante sana.
Asante, asante.
Talk a little bit.
No comment, no comment, no comment.
No comment on how about the game today. What can you say for the game?
It was a tough game. No penalties are not easy, so unlucky to us, Simba United.
So, what are your next plan in Simba Sports Club?
I'm hoping to get a contract, but so far so good. I'm just waiting to hear from the coach.
So, do you expect to get the contract?
Yes, of course, I expect the good things, but it's okay.
DX Cross.